Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mpenzi msikilizaji, we ambaye uko pembeni mwa redio yako sahihi ukitamani kujifunza kutoka kwa Mungu. Na tunaendelea na somo letu kufanana na Yesu katika upendo, na tulikwisha kuangalia vile ambavyo Mungu aliupenda ulimwengu. Na ulimwengu ni mimi na wewe. Ulimwengu umejaa watu wa aina tatu. Kuna watu ambao wanamfahamu Mungu kwa kiwango kikubwa. Hawa watu wameokoka, wanaishi maisha matakatifu, wanamtumikia Mungu. Kuna watu ambao hawajui kabisa habari za kuokoka na wala hawaamini, wanaendelea na maisha yao ya uovu na starehe na anasa. Hata ukiwahubiria hawakuelewi. Watu ambao wamekamatwa na roho ya dini, watu ambao wanafikiri dini ni kila kitu. Lakini kuna watu wanamjua Mungu, wamesikia habari za Yesu, wamekubali kuyatoa maisha yao kwa Yesu, lakini wako hapo vuguvugu. Ukisema ni watu wa giza, hapana. Ukisema ni watu wa Mungu, hapana. Wako hapo katikati. Watu ambao ni chukizo kabisa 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 mbele za Mungu. Na Biblia inasema watu kama hao Mungu anasema nitawatapika, watu vuguvugu. Kwa hiyo wewe unajijua uko wapi. Huwezi ukasema nimeokoka, ninampenda Mungu, wakati unatenda dhambi. Unasema uongo, alafu unasema umeokoka. Wewe kwa Mungu haupo. Unajijua kabisa ya kwamba umedhamiria, unampenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Mtu ambaye anampenda Mungu katika kiwango hiki, huyu hana shida kumsamehe mtu anayemkosea, anayemkwaza. Huyu hana shida kumpenda adui yake na kumwombea. Huyu hana shida kumwombea mtu ambaye anamuonea, anamdhulumu. Ule upendo wako kwa Mungu utakusukuma kuwapenda wengine. Kwa nini upendo wako kwa Mungu ukusukume kuwapenda wengine? Kwa sababu hii ni amri ya Mungu. Kipindi kilichopita nilisema ni amri ambayo haina majadiliano. Hakuna kitu cha kudiscuss. Lazima tuitii, tuitimize kama ilivyo. Na tulisoma Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tena amri zangu hazitakuwa mzigo kwenu. Kama nampenda Mungu, nampenda Mungu kwa moyo wangu wote. Mungu ameniambia usiibe, usizini, usiue, usimwambie jirani yako uongo. Kwa mtu anayempenda Mungu, hizi amri sio zito. Na ni Mungu yule yule anasema ninawaambieni ninyi mnaonisikiliza, ninawaambieni wapendeni maadui zenu. Ninawaambia ninyi ambao mnanisikiliza, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikini wale ambao wawalaani, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Upendo wako kwa Mungu utakuwezesha kutimiza hili neno. Unashindwa kumsamehe na kumwachilia mtu ambaye amekukosea, maana yake unamjua Mungu kwa kiwango kidogo sana. Kwa kiwango kidogo sana. Kama Mungu alinisamehe mimi, kwa nini mimi nisiwasamehe wengine? Kama Mungu alinisamehe mimi, Aniambie mtu ambaye alikuwa mwema sana ambaye hakuwahi kupokea msamaha wa Mungu. Tunamkosea Mungu kila siku. Hatuchoki. Kila tunapomwendea anatusamehe, anatusaidia. Tukifika kwenye nyumba zetu za ibada anawapa watumishi wake maneno ya kutuvusha, ya kutusaidia ili tuweze kupata nguvu na tuelewe kwamba tunapaswa kuwasamehe wengine. Na Biblia inatuambia kila tunaposimama mbele za Mungu kwanza tusamehe. Hakuna maombi yanaweza kujibiwa ikiwa hatutawasamehe waliotukosea. Kwa nini? Kwa nini sisi tusiwasamehe wengine? Ukiona una shida kumpenda mtu ambaye anakukwaza, anakuumiza, anakutendea mabaya, ujue ya kwamba wewe, yaani unaponyosha kidole, yule ananiumiza kila siku, vidole hivi vingine vyote vinakuangalia wewe kwamba na wewe una shida. Kwa nini? Ni agizo la Mungu. Na kama unampenda Mungu, hutasita, hutapata shida kutii, kulitii neno lake, kulitii neno lake. Kama unashindwa kumbariki mtu anayekulaani kila siku, ujue kwamba una shida. Wewe, mimi binafsi nina shida. Mtu anasema kusema, yani fulani namchukia, alafu anasema Bwana asifiwe. Eti Samuel,
Naam.
ni Bwana gani huyo? Inabidi tufike mahali tuulizane. Unakiri kwa kinywa chako kwamba huyu mtu namchukia, alafu unasema Bwana asifiwe. Lazima tufike mahali tuulizane, ni Bwana yupi?
Labda bwana mwingine, lakini si yule ambaye anastahili kuabudiwa.
Yaani wala usishangae ukiulizwa Bwana yupi. Yaani kama mtu anakuambia mimi namchukia fulani, alafu akutana na anambia Bwana asifiwe dada, Bwana asifiwe mama. Lazima muhoji, Bwana yupi? Wewe unamchukia fulani na umesema siwezi kumsamehe mme wangu, alafu unakuja kanisani unasema Bwana asifiwe, amen. Bwana yupi unayemsifu wewe? Lazima kuwe na Bwana mwingine ndani yako, kuwe na mtu ndani ya mtu huyu ambaye anakupa nguvu ya kumchukia mtu, ya kutokumsalimia mtu, ya kutokumsemesha mtu. Huyu sio Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Lazima wewe unaabudu miungu. Mtu ambaye huwezi kuambiwa kweli, ukiambiwa kweli unakasirika, unataka upetiwe petiwe, uambiwe uongo uongo, basi unafurahia. Yesu anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Mtu akikaa ndani yangu na mimi ndani yake, atakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Lazima tukishaokoka tukubali kuunganishwa na Bwana Yesu. Tukubali kukaa ndani ya Bwana Yesu. Na hakuna jinsi tunaweza kukaa ndani ya Bwana Yesu kama hatutayaruhusu maneno yake yakae kwa wingi, kwa wingi, kwa wingi ndani yetu. Unajua neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kadri unavyotafuta kuwa na shauku ya kulisoma hilo neno, ya kuliangalia hilo neno, ya kutafuta kuliishi hilo neno, ndivyo ambavyo utaendelea kufanana na Yesu, Utajikuta ya kwamba unatakiwa kumhurumia mtu. Unajua, ukimhurumia mtu utamsamehe, utampenda. Ukimhurumia mtu utambariki, huwezi kumlaani. Na yeye ni mtu wa Mungu, ameumbwa na Mungu. Mungu anampenda, Mungu anatafuta kumfuatilia ili aweze kufikia toba. Yesu anatuagiza tukae katika pendo lake, katika pendo lake. Tunaweza kukaa katika pendo lake ikiwa tu tutakubali kuwa wanafunzi wanaotaka kukaa chini, kukaa miguuni kwa Yesu wajifunze. Wanafunzi ambao wamejijengea nidhamu ya kumtafuta Mungu kwa njia ya neno lake. Hawa watu ambao wana uchungu, wanabeba watu moyoni, wana ghadhabu, wana hasira, hawa watu ambao hawasamehi, ukiangalia ndani ya mioyo yao hakuna neno la Mungu. Kumejaa hadisi hadisi, umbea umbea, maneno maneno. Wanakaa katika vigenge vya namna hiyo. Hawawezi kutulia chini wakasoma neno la Mungu, wakalikariri, wakalitafakari, wakamsihi Mungu awasaidie kuliishi hilo neno. Kwa hiyo nitafundisha sana kufanana na Yesu katika upendo, kuwapenda maadui, lakini kama ndani yetu hamna maneno ya Mungu, ni kazi bure, haita work. Hili somo haliwezi kufanya kazi ndani yako. Kumtendea mema mtu ambaye anakuumiza ni ukomavu wa kiroho. Yaani unaonyesha huyu mtu amekomaa kiroho kwa kiwango gani. Kumwombea mtu ambaye anakuonea ni ukomavu wa kiroho. Unaweza ukawa na miaka hata 40 kwenye wokovu, lakini huwezi kumwombea mtu ambaye anakuonea. Huwezi. Ndani yako hakuna huo upendo wa Mungu, upendo wa Mungu aliyotupenda kwa kiwango cha kumtoa mwanae afe pale msalabani. Ukiwa umejaa huo upendo wa Mungu, utawapenda wote, wanaokupenda, wanaokusema vibaya, wanaotamani uondoke duniani, wanaotamani upate na majanga, utawapenda. Kwa sababu utajua wazi hawa wako chini ya kifungo cha adui, ndio maana wanatumikishwa, ndio maana wananitendea haya. Kwa tukiwatendea mema, yamkini tutawavuta kwa Mungu, tutawavuta kwa Mungu. Mungu upendo wake ni wa milele, hana kigeugeu, hana kigeugeu. Leo anakufurahia, kesho amekutupa. Sivyo alivyo Mungu. Ni kwa fadhili zake ametuvuta kwake ili tufanane na yeye. Kama yeye alivyotupenda, na sisi anatuagiza tumpende yeye na kisha tuwapende na watu wote. Watu wa Mungu hatupaswi kuwa watu wa kugeuka geuka. Leo ni marafiki wazuri, kesho tumegeuka kuwa maadui. Kwa nini? Shetani anatuwinda atutumie kuwakwaza wengine. Na ndiyo maana ni muhimu kulishika sana neno la Mungu. Uovu umeongezeka sana kiasi kwamba hatuwezi kuona upendo halisi wa Mungu kwa hao wanaokiri kwamba ni watoto wa Mungu. Huwezi kuona upendo halisi. Kuna uasi mkubwa dhidi ya Mungu. Watu wengi wamechagua uovu, matendo ya aibu, ukengeufu, starehe zenye kuamsha tamaa Madawa ya kulevya, miziki ya kidunia, uasherati, ulevi, uongo, mawazo ya uovu na mambo yanayofanana na hayo. Niliulizwa jana, je, kusikiliza miziki ya kidunia ni dhambi? Kusikiliza miziki ya kidunia ni dhambi? Tusaidie Samuel.
Naam.
Swali hilo.
Mwalimu, ndio maana uko hapa ili uweze kutudadavulia.
Ehe, wewe unaonaje? Maana wahubiri tuko hapa wawili.
Unanipasia kijiti, lakini wewe ndiwe mwalimu. Lakini kikawaida kusikiliza miziki lakini pia mambo yote ambayo hayakuzi kiroho chako si njia sahihi,
Unaogopa kusema ni dhambi eh?
ni dhambi kwako Mkristo,
Wewe unatafuta nini? Unatafuta nini katika hiyo miziki? Inaitwa ya kidunia kwa sababu haimuinui Mungu.
na tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia.
Exactly. Haimuinui Mungu, haimtukuzi Mungu. Wewe unasikiliza ikusaidie nini? Au unataka kufanana fanana na dunia na kuwa mtu wa dunia? Miziki ya kidunia, hebu angalia wale watu wanaoicheza hiyo miziki ya kidunia. Wanacheza uchi. Uchi, nguo hamna. Sasa wewe mtu wa Mungu uliokoka unatafuta nini? Na miziki ya Mungu, miziki ya Injili imejaa. Kwa nini wewe uchague ya kidunia? Maana yake wewe ni wa duniani. Mpenzi msikilizaji, hebu tuambie wewe unasemaje juu ya hilo? Maana ni swali limeulizwa. Kuna kosa gani kusikiliza miziki ya kidunia? Ukimpenda Mungu, Biblia inasema kuipenda dunia hakuwezekani. Ukiipenda dunia, kumpenda Mungu hakuko ndani yako. Yaani umependa dunia kiasi ambacho wewe ukikaa unataka kuwasikiliza hao waimbaji hao wanaoimba uchi, wamenuizia miziki yao ili ikamate fahamu za watu. Ikamate fahamu zako na mawazo yako yaielekee dunia, yaondoke kwa Mungu. Kama wewe unasema umeokoka na bado unavutwa kusikiliza miziki ya dunia, wewe hauna Mungu ndani yako. Nenda ukatubu. Lakini napenda pia nikupe nafasi wewe msikilizaji, uniambie kweli unampenda Mungu na unavutwa kusikiliza miziki ya dunia? Siku moja ulisema ndio kwa Yesu, ukanyosha na mkono, alafu leo unasikiliza miziki ya dunia. Lazima kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa katika wokovu wako. Kwa unapoamua kumpenda Mungu, unatakiwa umpende Mungu kweli. Lakini kama bado unaipenda dunia, hiyo nguvu ya kuwapenda maadui utaipata wapi? Kwa sababu Biblia inasema na jirani yako kama nafsi yako, ikiwa hii ni amri nyingine inayofanana na kumpenda Mungu. Jirani zako ni wote, wote, wote. Watu wengi ni majirani zako. Kwa hiyo unatakiwa ukimpenda Mungu utamani kukaa miguuni pa Mungu. Ukimpenda Mungu utamani kukaa miguuni pa Mungu. Nikupe nafasi, una swali, una shauri, una jambo la kuongezea, la kushauri juu ya mambo mengi, mambo mengi. Watu wengi wako duniani wamekamatwa vizuri na dunia, lakini bado wanasema wanampenda Mungu. Hiyo nguvu ya kuwapenda maadui tutaipata wapi? Naomba uruhusu hizo laini zote ziwe wazi. Laini ya zai, laini ya message, laini ya simu. Alafu tutaanza kujibu maswali ambayo ninayo hapa yaliyoulizwa siku iliyopita. And then tutaruhusu maswali. Lakini wakati tunaendelea na maswali, kama mtu anapiga simu pia tutamsikiliza.
Hai, karibu sana msikilizaji, na laini ya kupiga ni ya 0768973000. Hiyo ni laini ya kupiga 0768973000, lakini pia kuna laini ya ujumbe mfupi ambayo ni ya 0753973002. Laini ya arafa yako ni ya 0753973002. Tukianza na laini ya simu hapa. Bwana Yesu asifiwe kwenye line.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom, William Bando.
Shalom shalom, unazungumza na Samuel Wilson. Karibu sana. Ni sauti ya nani, uko wapi?
Margaret, niko Njiro.
Karibu sana Magi.
Asante, nimesikia maelezo ya mama na huyu aliyekuwa anasema yeye ameokoka, lakini eti kuangalia mambo miziki ya duniani. Yaani kwanza akijua kwamba sisi tumeokolewa, yaani wokovu kwanza. Maana ya wokovu ni kubadilishwa. Yaani ukishaokoka umetoka kwenye yale mambo ya zamani. Kwanza unaokoka, unakuwa ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeshakubadilishwa, umeshakuwa kiumbe kipya. Yaani ya kale yamepita, unakuwa tena mtu mpya. Sasa tena unaanza kuangalia mambo ya dunia ya nini? Maana ukisoma sehemu nyingine kuambia kuipenda dunia, ukipenda dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Sasa akipenda mambo ya dunia, miziki ya duniani, sidhani kama huyo mtu anakuwa anampenda Mungu. Maana ni vitu viwili tofauti.
Haya.
Na swali langu lilikuwa nauliza pale jana tumesoma, sijaelewa. Jana tumesoma pale kwenye Mathayo 12 ule mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu, jinsi wanafunzi wa Yesu walipofika kwenye lile shamba ya Mafarisayo wakaanza kuvunja yale masuke. Hasa Yesu akawaambia Mafarisayo kwamba hamkusoma kipindi Daudi alipokuwa na wenzake walipoingia kwenye nyumba ya makuhani wakachukua ile mikate ya maonyesho. Hasa pale mimi nikawa nauliza hivi, ni kwa nini sasa Yesu aliwajibu hivyo kati wale walivunja ile masuke ilikuwa ni siku ya Sabato, japo Yesu mwenyewe amesema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kwa hiyo sasa, kwa mfano kama mimi hapa nikaingia kwenye shamba la mtu, maana tunajifunza kutokana na Yesu kwamba Yesu alivyosema. Sasa akasema kusoma wale akina Daudi walivyoingia na wenzake walichukua ile mikate ambayo haikuwa halali kwa ajili yao na wenzao walipoona njaa. Sasa mimi nikasema ina maana hata mimi naweza nikafika tu sehemu nikachukua kitu cha mtu kwa sababu Yesu ndiye Bwana wa Sabato. Yaani mimi ndo nilikuwa swali langu hilo, nataka mchungaji anisaidie.
Haya, utajibiwa. Asante sana kwa mchango wako pia ambao umeuweka.
Margaret.
Haya, huyo ni Margaret anauliza.
Hilo somo lilikuwa somo la seli.
Naam.
Jana. Mathayo 12.
Mathayo 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Ilisomwa mpaka mwisho. The whole chapter.
Yeah.
Ilijadiliwa sana kwenye seli. Na tukiruhusu watu waliokuwa kwenye seli ambao walilidafura vizuri wanaweza kutujibu. Lina maelezo mengi. Sasa hilo naomba niliweke pending kidogo.
Sawa, lakini concern nyingine ya Mage naona anauliza kama wanafunzi wa Yesu walifanya hivi na ilielezwa kwamba kwa sababu wako na Bwana wa Sabato na ndio maana walifanya.
Walikuwa na njaa.
Ehe, sasa na yeye anasema na mimi nikifanya hivyo nikaingia tu kwenye kitu cha mtu nikachukua pasina ruksa yake, je, ni sahihi kwamba naye atajitetea kwamba kuna Bwana wa Sabato?
Ni kweli yeye anataka kufanana na Yesu katika upendo na anataka na yeye aige vitu kama hivyo, kwa sababu sio kila kitu kilichoandikwa hapo kwenye Biblia kiliandikwa kwa ajili ya kutufundisha mambo kadha wa kadha. Na hata Yesu alitoa mfano akamwambia Daudi alipomkimbia Sauli, alienda hekaluni akaitisha ile mikate ya uonyesho ambao si halali kula, na yeye alikuwa na njaa na vijana wake walikula. Yaani kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya tukiwa katika hali fulani ambayo sasa haivumiliki. Sio kwamba wanafunzi walikuwa waizi na walitamani kuvunjavunja masuke ya watu tena wanakula siku ya Sabato.
Sio kwamba Daudi alitamani kula hiyo mikate ya uonyesho, alijua, lakini mazingira yalimruhusu. Sasa hayo mazingira huwezi kukopi, Margaret. Wewe uko mahali ukitaka kunywa chai unaingia, unapika, unaweza kufanya hivi na hivi. Kwa nini uingie katika hayo makosa? Alafu katika nyakati hizi tunazoishi, lazima usikie Roho Mtakatifu ni mwalimu na ni kiongozi mzuri sana. Atakusaidia kukuambia hata kama wanafunzi wa Yesu walifanya, lakini mimi sipaswi kufanya hivi, mimi kama mimi. Biblia inasema neno linahuisha, lakini pia neno linaua. Ni lazima uangalie kwamba hilo neno unalitafsirije. Ninaamini ya kwamba waliokuwa kwenye seli walikutana na tafsiri nyingi za kichanga, za katikati hapo, za ukomavu, lakini walitoka wamejiridhisha na hiyo. Sasa sijui kama Margaret alihudhuria seli.
Alihudhuria na ndio maana amekuja na hilo.
Kwa hiyo ina maana huko kwenye seli hapakuwa na, hakufanikiwa kuridhika na majibu ya seli.
Hayakumridhisha.
Haya, Margaret utanipigia baadaye nikimaliza kipindi.
Haya, kwa swali jingine hapa nikikamata ujumbe kuna anasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia msikilizaji, unapoandika kuhusiana na salamu za kiungu, unapoandika kuhusiana na majina ya Yesu Kristo Mungu na yote hayo majina ya kiungu, hakikisha kwamba unaandika vile inavyotakiwa, si kufupisha fupisha na hatimaye ikawa kitu kingine. Haya, huyu mimi nimemwelewa hapa, anasema ya kwamba Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusikiliza mziki ni dhambi kubwa sana. Anasema kwa sababu wale wanaocheza mle wapo uchi kabisa. Yaani sasa hapo unajifunza nini? Anasema ni kweli mtumishi anavyosema ni dhambi kubwa sana, pia ni chukizo mbele za Mungu. Mungu atutetee sana tena sana. Anasema mtumishi wa Mungu, nawapenda sana. Hapa bila shaka anasema haya, namna alivyofupisha hapa sijafahamu alichokimaanisha, lakini anasema anaitwa Sesi Waziri kutoka Arusha Sanawari. Asante sana Sesi kwa nyongeza hiyo. Lakini pia nikikamata ujumbe mwingine hapa ambao ni ujumbe wako msikilizaji, kuna huyo anasema ya kwamba shalom, nauliza, ameandika nauliza. Haya, anasema ni wapi katika Biblia pameandikwa amri za Yesu?
Biblia kumeandikwa amri za Yesu.
Amri za Yesu.
Biblia yote ina amri za Yesu. Hata ili andiko tunalosoma juu ya kuwapenda maadui bado ni amri, ni agizo. Na ndio maana tunatakiwa tuisome Biblia, maana Biblia imejaa na sheria za Mungu. Tuishije tumpendeze Mungu, Mungu anapendezwa na nini? Iko kwenye Biblia yote. Usispecify mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, sijui usiibe, usizini, kwamba hizo ni amri. Hizo ni sehemu ndogo. Lakini unapookoka ukaipata ile neema ya Mungu, inakusaidia kujua kwamba Mungu hili hapendi, Mungu hili anapenda. Sasa naomba tuache kwanza hizo messages zilizoko huko. Tusome hizi zilizotumwa kipindi Za jana.
za jana. Aya, niko nazo hapa.
Uko nazo hapo. Na mimi ninazo hapa.
Sawa, wacha nizisome alafu utazijibu mama.
Na naomba niwe nasoma huku kwa sababu ninajua tunaweza tusizimalize, ili angalau nizisome kwa vipaumbele.
kwenye,
Zenye madharura nizijibu kwa haraka.
Karibu.
Alafu lakini kama kuna mtu anapiga ni vizuri tuendelee kupokea simu yake. Okay. Huyu anasema shalom mama. Mimi nimeokoka na vaa vizuri, ila wanaonifuata ni wasiookoka. Na akiwa ameokoka ni mume wa mtu, anataka kunioa kwa siri. Wewe umeokoka, unavaa vizuri. Angalia na moyo wako ni mzuri, huo moyo wako umetakaswa. Hawa watu ambao hawajaokoka wanapata wapi ujasiri wa kukufuata wewe mwana wa Mungu? Lazima ni mambo ya kujiuliza. Kwa sababu kuna siku na mimi nilikuwa msichana. Yesu aliniokoa nikiwa msichana mdogo, nilikuwa form 3. Sasa wakati sijaokoka nilishashuhudia hapa vijana walikuwa wananisumbua sana. Dada tukusindikize, dada Maneno mengi. Na mimi nilikuwa nawasikiliza, alafu ninajitahidi kwa nguvu zangu kuwakwepa.
Nilipookoka sikuwa najitahidi kuwakwepa. Wakija naambia njooni jamani, tunaanza kuzungumza, ninaanza kuwashuhudia na kuwaambia habari za Yesu, wanaondoka wenyewe. Kwa hiyo baada ya mwezi au wiki ngapi, wakawa sasa hakuna anayenifuata. Hakuna anayenifuata kwa sababu kwanza waliambizana, yule dada ameokoka, amekamatwa na Mungu. Kwa hiyo hata walipokuwa wananiangalia, unajua sura yako inaweza ikawa inawavutia watu. Ninaposema sura yako kama haina utisho wa Mungu, itakuwa inawavuta tu, inawavuta watu. Lakini ukimaanisha serious kwamba umeamka asubuhi, umelitia jina la Yesu, umevunja kila cha adui, umejifunika damu ya Yesu, ukitembea barabarani wakikuangalia, shetani anajua huyu hamna, hawezi kutumatuma vipepo vyake. Nilikuwa na dada mmoja alikuwa na msimamo. Akipita anaambiwa dada, mambo, anaambia kwa Yesu. Sasa ukishasema mambo ukaambiwa kwa Yesu, una cha kuendelea? Hamna. Unaambiwa mambo, unaambia mazuri. Kwa nini wasikufuate fuate? Lakini omba Mungu akuletee mtu sahihi. Ukiomba Mungu hata kufuata mtu ambaye hajaokoka. Maana kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Huo urafiki uko wapi? Huyu mtu wa giza anawezaje kuongea na wewe dakika 5 bado akawa na ujasiri wa kuendelea kukusemesha? Oh dada, nataka kukuoa. Kama wewe umesimama kweli. Ndiyo maana ninasema ni vizuri tujiangalie. Kweli tumeokoka, tumemaanisha kumpenda Mungu na kumpendeza yeye na kumhubiri yeye hapa duniani. Yaani tukimaanisha hakuna mtu wa giza atakayetufuata, na akitufuata tutampiga injili ataokoka. Lakini kwa habari ya mahusiano na kuolewa au kuoa, lazima Mungu akupe mtu sahihi. Alafu mume wa mtu anakufuata je wewe? Yaani kuvaa sio shida, lakini muonekano wako unaonekana kulingana na kile kitu kilichoko ndani yako. Yesu akiwa amejaa ndani yako na neno lake, utareflect wokovu. Mtu anapokuangalia atamuona Yesu hata bila kumsemesha. Lakini kama ndani yako Yesu hajajaa na neno lake, kinachoonekana unafanana fanana na dunia, hata kama umevaa gauni lako refu na limefunika shingo na mabega. Mungu atusaidie. Aha. Kuna mwingine amenitumia message hapa. Aha. Mimi nimeokoka sasa nina miaka 9. Sasa nina miaka 9, lakini naota ndoto mbaya za kula vyakula usiku, nateseka, nifanyeje? Hii hali ni toka nimeolewa. Sasa ninaona kwanza nimsaidie huyu ambaye anaota ndoto, anaota ndoto mbaya. Akisema anaota ndoto mbaya, anakula vyakula usiku. Kuna mambo mengi kwamba wachawi wanampa vyakula vya kichawi, wanampa soda za kichawi, damu za watu. Ni hatari, ni hatua mbaya sana katika maisha ya mtoto wa Mungu. Lakini tukienda mbali, kuna watu wanaota wanafanya tendo la ndoa kwenye ndoto. Hawa watu ni wale ambao wana spiritual husband, spiritual wife. Hao nao wanateseka. Yaani hata ungeokoka sana miaka 30, kama haya ndio maisha yako, utateseka sana katika dunia hii, kwa sababu huu uchawi na haya mapepo na haya majini hayatakuacha upige hatua. Ukiona watu wa namna hii, uchumi wao uko vibaya sana, kila anachokigusa kinaharibika. Majini yanaharibu sana uchumi, huwezi kufanikiwa. Unafanya bidii, tena uko na bidii, lakini yanakukwamisha.
Alafu watu wa jinsi hii saa ingine hata hawawezi kuolewa, ndoa zao zina migogoro, ndoa zao zinavunjika kwa sababu yale majini hayataki uolewe. Hata ukiolewa yanaweza yakamuua huyo mwanaume anayekuoa. Kwa vijana angalieni sana, mnaoa nini? Siangalie sura, omba Mungu. Yaani mtu hata kama anaimba imba kwaya asikusumbue. Anaweza akaimba na bado amevaliwa na jini mahaba. Mjini mahaba. Hakuna cha kwako kitakachofanikiwa. Huyu anasema tangu nilipoolewa. Inawezekana mme wake alikuwa anatembea na wadada huko nje, kwa hiyo akawa amejikwaa ana jini. Haya majini, ukitembea na mtu mwenye jini yanahamia kwako, na we unajikuta unaingia katika haya mateso. In short, nenda kwa watumishi wakuombee mpaka ufunguliwe, hizo ndoto zikome, huko kutembelewa na majini ya kiume usiku au ya kike usiku. Maana sio ya kiume tu kwamba wadada wa mama ndio wanaoteseka, kuna wababa wanateseka. Yuko na mke wake, lile jini likija linamsukuma mama huko pembeni, linatawala lenyewe. Unaona? Na haya majini ni hatari sana. Wako wanateseka. Jamani, hii sio siri tena. Dunia imeshaharibika. Usikubali kukaa na mateso ya namna hii. Njoo hapa DMPC kanisani, utakutana na watumishi, mwambie wazi. Usimwambie uchumi wangu unaharibika, kila ninachokigusa hakifanikiwi. Mwambie ninateswa na jini mahaba. Jini mahaba linaweza kuwa la kike au la kiume. Ninateswa na jini mahaba, ninahitaji kufunguliwa. Very simple. Ukifunguliwa hapo, uchumi utafunguka, maisha yatafunguka, mahusiano yatafunguka, kila kitu kitafunguka. Mwambie kabisa, ninaota ninakula vyakula kwenye ndoto. Anajua anaanzia wapi hayo maombi ya kukufungua. Na ujitahidi kuwepo kwenye maombezi, kwa sababu kama huyu anasema ana miaka 9 ana shida hiyo, maana yake hii imeshaota na mizizi, sio kifungo cha kukuachia mara moja. Na unapofunguliwa, jitahidi sana kukaa kwa Mungu. Tumia jina la Yesu, tumia damu ya Yesu, jifunike kwa damu ya Yesu, kataa, vunja hizo hali, hazitakufuata, zitaanza kupotea taratibu taratibu, zitazimika kabisa, lakini ni lazima ufunguliwe. Shalom mama mpendwa, naomba kuuliza, mtu akiwa ametenda au anatendaga nini? Muandike vitu vieleweke. Nimsaidie, anatendaga dhambi au akiwa anatenda dhambi ni sawa kuhubiri? Maana kuna waimbaji wanaimba nyimbo nzuri za Injili ila ni waovu. Ni waovu. Nisikilizeni watumishi wa Bwana, msimdhihaki Mungu. Umeamua dunia, kaa duniani. Sio unatuletea nyimbo zako nzuri za Injili lakini ni mwovu. Lakini tukumbuke ya kwamba tunaishi katika siku za mwisho. Uovu ni mwingi, uongo ni mwingi, wa manabii wa uongo, wahubiri wa uongo, walimu wa uongo wamekuwepo, wamejaa katika kizazi hiki tunachoishi. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu kumuona mtumishi wako kwenye madhabahu yako ni mwovu. Na ukitaka kuwajua, angalia matendo yao. Matendo yao. Unaona kabisa mwimbaji anasimama anaimba, unajaribu kupata connection hamna. Ujue kwamba huyu anaimba lakini ni mwovu. Anaimba hakuna matokeo, watu wanacheza cheza tu lakini husikii kabisa nguvu za Mungu. Huyu ni mwovu. Ni vizuri kujitambua, kujielewa. Na ukiwa unakaa katika neno la Mungu utawatambua hawa kirahisi kwamba hii madhabahu niliko si sahihi. Kwa nini huyu ni mtumishi anatumika kwenye madhabahu, ana kashfa kibao, anatembea na wake za watu, anatembea na wadada, ana haya na haya na haya, na bado uko hapo kwenye madhabahu unafanya nini? Kimbia, tafuta madhabahu sahihi ambayo itakusaidia na kukufikisha mbinguni. Na mimi nilikuwa naomba huku nawaza mengine.
Ila niliambiwa na mchungaji niwe nahudhuria ibada. Sasa hivi ninaomba sana. Sawa, ubarikiwe. Ehe. Shalom watumishi, samahani. Hivi kwa mfano mtoto wa Mungu, mtoto wa mama mdogo anisalimie kwa salamu yao, mimi mbona nachukiaga nikisalimiwa nakataa. Je, ni halali kuitikia au? Wewe una salamu yako, alafu mtu anakusalimia kwa salamu yake, unasikiaje? Na wewe unamjibu kwa salamu ya kwako, maana huo ni uchokozi. Leo hii mimi napita njiani alafu mtu ananisalimia kwa salamu yake na anajua kabisa mimi nampenda Mungu na nimeokoka. Unless kama hujajitambulisha kwa majirani zako, kwa unaokutana nao kwamba mimi ni wa Yesu. Takusalimia kwa salamu ya kwao, unaambia Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri kesho watakusalimia? Hakuna. Hii mke wangu, mke wangu.
Na mama, kuna ujumbe uliujibu kwa siku ya jana.
Ndio.
Yule mama amerejea tena kwa siku ya leo. Anasema kwamba shalom mama, jana nimekuelewa sana, lakini tabia ya mume wangu kununa bila sababu haijaanza leo. Tuna miaka 12 sasa. Anasema lakini tabia hiyo pia ana tabia ya kufanya mambo yake kwa siri bila ya kunishirikisha. Anasema na ikatokea ukajua ukamuuliza, ndio anaanza kununa. Cha ajabu miradi yote anayoifungua haidumu. Ndio maana na mimi nimeamua kukaa kimya.
Kukaa kimya sijui kama kuna msaidia. Sidhani kama kuna saidia. Huyu mtu unajua kabisa ya kwamba hizo ni vifungo. Kununanuna ni tabia ya kipepo. Nisikilizeni ninyi ambao mkiguswa tu kidogo mnanuna. Yaani ukitaka kujua kwamba huyu mtu ana pepo ndani yake, ana tabia za kununa, za uongo uongo, hizo ni tabia za kipepo. Sahihi yuko vizuri, amebadilika, ana spirit, ana roho ya kipepo ndani yake. Sasa mtu kama huyo kama ana shida ndani, unachotakiwa ni kumwombea. Kuomba Mungu, kumkabidhi kwa Mungu. Mungu ndiye anayeweza kuwafungua, anajua atamfunguaje. Utamwombea hata itafika mahali unamwambia, mme wangu, si leo twende kwenye maombi. Kuna mhubiri ametoka mahali fulani, jamani anahubiri, twende kwenye maombi. Na umeshaomba, unajua kilichoko ndani yake na unatafuta afunguliwe. Mtu akiwa na tabia ya kipepo hawezi kukushirikisha mambo yake. Kwa sababu kama shetani amemuongoza kufanya hicho anachokifanya, anajua akikushirikisha utasikia rohoni kabisa hii sio Mungu, hapa tutakwama, utakataa. Na akiwa tayari ananunanuna, maana yake tayari ameshatengenezewa roho ya chuki ya kukuchukia. Wewe unategemea mtu akikuchukia atakushirikisha mambo yake, wala hatataka ujue kile anachokifanya. Kwa hiyo hiyo kuamua kunyamaza, aharibikiwa, akiharibikiwa mmeharibikiwa wote. Tena wewe ambaye Biblia inakutaja kuwa mlinzi wa mme wako, mlinzi wa familia. Biblia imekuamini mwanamke kwamba wewe ni mlinzi wa familia. Na familia inalindwa kwa maombi. Wewe ndiye ambaye Mungu amekukabidhi majukumu, uone kuna shida hii na hii na hii, niapeleke mbele za Mungu. Na Mungu ameweka machozi mengi ndani ya mwanamke kwamba ukilia, ukiomba, ukitoa machozi, ni lazima Mungu akusikie. Mungu anataka kumsaidia mme wako, na wewe umekaa pembeni unamwangalia. Sasa Mungu anaingilia, anapita wapi? Hebu nisaidie wewe mama. Mungu anapita wapi ili amsaidie huyo baba kama wewe umekaa pembeni? Yaani kukaa pembeni kuangalia, maana yake unamwambia shetani, ninakuruhusu uendelee, ninakuruhusu uendelee na mme wangu. Jamani, ninaomba Mungu atupe neema. Tusimame katika nafasi zetu. Unapoamua kuangalia, maana yake hujaamua kusimama katika nafasi yako. Sasa wewe umeolewa, ufanye nini hapo ndani?
Kama unaangalia shetani analeta uharibifu, wewe unaangalia. Najua mko wengi mmekwazwa, yamewafika kooni kiasi ambacho mmefika mahali naambia haya, ngoja tumwache tuone aendelee. Yule baba akiharibikiwa, familia nzima imeharibikiwa. Wewe ndio utaharibikiwa mara mbili. Jana nilisema ya kwamba unapomwacha bila kumuombea, atafikia hatua atahamia huko. Alafu wewe ndio utaathirika, maana utabaki na wanao hapo ndani ya nyumba, hamna chakula, hamna nini. Tena kwa bahati mbaya, kama wewe ulikuwa mama wa nyumbani, huyo baba ndiye alikuwa provider. Takwambia haya, taona mtakula nini na kiburi chenu. Inatokeaga hiyo. Sasa yasifike hapo. Kama umekosea, hukuomba, yamefika hapo, simama katika maombi na toba na rehema. Mungu ni mwingi wa rehema, atakupa mwanzo mpya. Atakupa mwanzo mpya.
Asante sana mama, na tukiwa tunaelekea ukingoni, kuna huyu anasema ya kwamba mimi naitwa Rebeka, lakini napenda kuuliza kwa nini nikiwa naomba naona picha za baba na bibi mbele ya macho yangu, na pia kwa nini kwenye nyumba yetu watoto wa kike wakishika mimba lazima wapasuliwe, hadi naogopa kuolewa kwa sababu hiyo.
Anaogopa operation. Akiomba anamuona baba na bibi.
Naam.
Na wamekufa.
Bila shaka.
Hilo ni tatizo. Ni tatizo. Inawezekana hao watu walikufa, lakini wao walikuwa ndio sosi ya uharibifu katika hiyo familia. Na unapoona hizo picha, wakati mwingine wala sio wao. Shetani anajua kutumia sura za watu. Tena hao ambao wamekufa, yani hiyo ni misukule. Unatakiwa uvunje hiyo hali, wasikutokee. Mwambie wewe ni shetani na ninakujua wewe ndio unayenijia. Hao watu walishakufa, hatuna uhusiano wa mimi na wao. Uvunje hiyo hali. Watoto wa Mungu tunapaswa kuwa maaskari, tuvae wanajeshi. Sasa hizo family spirit, roho, mateso yanayofanana fanana katika familia ni spirit ambazo zinatakiwa kuvunjwa. Na wewe njoo uombewe, hutamuona tena huyo babu na bibi, na usimame kama daraja, ufanye ustopu kwenye familia yenu, watu wasiendelee kuwekwa visu, watu wajifungue kwa usalama. Njoo uombewe, hiyo vitu vivunjwe, na utaelekezwa pia jinsi ya kuomba, na hayo mateso hayatajirudia tena kwenye familia.
Haya, asante sana mama, na tukiwa tunaweka nukta, tuweke nukta kwa ujumbe huu. Huyu anasema ya kwamba Yesu apewe sifa. Anasema nikiwa nimeajiriwa kwenye kampuni kwa kazi fulani, anasema na bosi akawa ananiagiza sigara dukani, na nikiwa nimeokoka, ni halali kukubali au kukataa?
Okay, bosi anakuagiza sigara. Bosi wako hajui umeokoka kwa kiwango gani. Hajui umeokoka kwa kiwango gani.
Ama yeye hajajipambanua na hata hajui kama ameokoka.
Ehe, hiyo ndio shida. Kwa sababu wakijua umeokoka kweli, watakuheshimu, watakuogopa. Hawezi kukutuma sigara. Atasema, yule mlokole hapana. Wewe fulani njoo, nenda pale dukani niletee sigara. Yaani ukiona unafuatwa na vitu ambavyo havifai, hujajionyesha. Biblia inasema jitahidini kujionyesha kuwa ni watumishi wa Mungu wa halali. Sasa unatakiwa uwashuhudie, uwafundishe, uwaeleze mpaka wafike mahali wa kuogopa. Lakini kama umetumwa siku ya kwanza umeenda, ya pili umeenda, wanaona huyu hana chochote, huyu ni kama sisi. Mimi nakumbuka kuna wakati niligombana kabisa na baba yangu. Nilikuwa Jumapili hiyo nilizunguka kushuhudia sana mtaani. Nimerudi jioni, kumbe baba ameshaandaa mtego wake. Tumekaa tunazungumza vizuri, kaniita tena kifriend, maana aliniita kwa mkono na vidole, njoo mwanangu. Nikaenda kanong'oneza, nenda kule chumbani kwangu niletee bia yangu. Si mtego huo. Nikamwambia baba, ninakupenda, wewe ni baba yangu, nitakutii katika yote, lakini kwa habari hii ninaomba unisamehe. Baba alikasirika akasema, nimeshajua mtoto wangu amedanganywa. Sasa Kesho nakuitia kikao, lazima tukufukuze hapa nyumbani. Na mimi ndio wakati huo nimeokoka mchanga, maombi yanachemka, na mimi nikaenda kwa Mungu. Nikaambia Mungu, unajua wakati ule hata kuomba hatujui. Nikaambia Mungu, kama hii nyumba ni ya baba atanifukuza, lakini kama wewe ndiye aliyompa ili familia ikae hapa, hatanifukuza. Hakuweza kunifukuza mpaka leo, mpaka yeye akaondoka akaenda akaniacha. Hakuweza kunifukuza. Alibaki na ushuhuda tu kwamba mtoto wangu ana msimamo, huwezi kumbadilisha. Kwa hiyo inategemea wewe umejiwekawekaje, unajiexpress vipi kwa jamii inayokuzunguka. Jamii inayokuzunguka. Watu wanafuatilia sana watu waliookoka, na wanaweza wakakuambia umeokoka kiwango. Nilipokuwa chuo walikuwa wananiita mlokole mkuu. Sasa mlokole mkuu mimi sijui kwa nini walikuwa wananiita hivyo. Lakini wakati huo nimeokoka uinjilisti huko, nikisimama na mtu ni injili tu, sina maneno ya mchezo wala mzaha. Kwa vile ambavyo wewe unajiexpress, unajitambulisha kwa makazini kwenu, kwa majirani wanaokuzunguka, ndivyo ambavyo watakuchukulia. Ukijitambulisha kwamba mimi nimeokoka lakini hamna shida. Vijana wanasema kila kitu ni poa. Mtu akwambia poa, wewe umepoa, ambia mimi ni moto. Watakuchukulia hiyo hivyo, aliyepoa, mlokole aliyepoa. Kwa ni lazima usimame na Mungu, umdhihirishe Mungu katika maisha yako. Shetani atakaa mbali. Shetani akikaa mbali hakuna mtu atakayekusogelea.
Haya, msikilizaji, kwa wewe ambaye swali lako unahitaji lijibiwe, unaweza ukachukua nambari hii ambayo ni ya Mama Bishop. Nambari ya kuwasiliana na mama ni 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Karibu mama, ili tuweze kufunga.
Maswali yote yahusuyo maombi, kwamba sijui naombaje, sijui naomba kwa nguvu, sijui nataka kujazwa Roho Mtakatifu, ninene kwa lugha lakini sijui niombeje. Ninaomba unifuatilie katika vipindi vya Jumamosi kuanzia saa 12 mpaka saa 1. Nitakuwa nafundisha kujibu haya maswali. Nitakuwa nafundisha kujibu maswali yote yanayohusu maombi, ujazo wa Roho Mtakatifu, jinsi ya kuomba. Lakini kuna mtu au watu wameomba kuongozwa sala ya toba. Ninaomba kama wewe unataka kuokoka, unataka kutengeneza uliokokaga ukaanguka ukawa unatenda dhambi, au umejigundua kupitia mafundisho kwamba hujaokoka, fuatisha sala hii. Sema: Mungu Baba, ninakuja mbele zako. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, nimekutenda dhambi. Yesu Kristo, ingia ndani yangu. Vunja roho ya dhambi ndani yangu. Nitakase, nioshe, nisafishe, unifanye kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki sana wapenzi wasikilizaji. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa somo hili. Asante kwa sababu utaendelea kulituma kwa watu. Roho Mtakatifu utaendelea kusema na watu ili tuweze kuwa watendaji wa neno katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen. Ubarikiwe sana wewe msikilizaji, endelea kuwa nasi katika vipindi vinginevyo. Mimi ni Samuel Wilson na nilikuwa hapa na Mama Bishop Dr. Steven Merisheck. Kwa heri na wakati mwema kwako.